Juu ya raiyaa fulani inaitwa Christantus. Christantus Omondi. So Christantus Omondi
You guys, ukisema Christantus hata
ni Christ and us.
I don't even the name betrays.
So Christantus Omondi, hii raiyaa ili nini, ilibaki imededisha. Oh, ni Chrysanthus. Okay.
Chrysanthus.
Ni Chrysanthus. Okay, ni Chrysanthus Omondi. So Kenyan man kills delivery man in Texas. So hiyo ni the Kenya Times. Citizen Digital wanasema naked man kills delivery driver in Texas. Alafu Fox News, Fox News walimuita Christantus.
Oh, Fox Loco.
'Cause I remember I saw that.
Nakumbuka ni Fox Loco.
Yes, I remember I saw that. I think hao ndio walikuwa wamenini. So wacha nicheki vile Fox walikuwa wameandika. So I don't know if it's Chrysanthus ama he's Christantus. Okay, but so hii raiyaa ilidedisha, he's now in jail and charged with murder. Police say after the brutal attack, Omondi went back to the Airbnb he was renting and threatened another tenant. So you see, Kenyans and Airbnbs, man, what the fuck?
What the fuck? Kwanza Kenyans in diaspora.
Even in diaspora tuna dedishana bado kwa ma Airbnb.
What the fuck? What the fuck, man?
Yeah. So huyo mse alikuwa na deliver firewood, hiki mse kikaamua kumwattack, alafu kilimgonga. After kimgonge kikaanza kuhepesha the person who owns the place, eh? Huyo mse akahepa akaenda akajifungia kwa keja. Hiki mse kikarudi kikadedisha huyo mse mwingine. So of course right now inaishia jela, and all I can say is good luck to his ass, literally, because now, yeah.
Chrisant us, eh?
So Omondi has been charged with murder, aggravated assault of a security officer, and obstruction. He's being held in the Tarrant County Corrections on a 312,000 bond. Sikuwa najuaga states hupatianaga bond juu ya nini? Bond, even in murder cases. I thought it was a Kenyan thing. So this dude is on nini? Yeah. So he killed, alafu unajua killed a white man, eh? So this dude, alafu ni Texas.
Yes.
I think Texas has the death penalty, si ndio? Because Texas is nini? Yeah, wacha tuone. Texas death penalty. I think they still have the death penalty, if I'm not wrong.
But ni zile za lethal injection.
Yeah. Okay, wacha tuone. After, as one of the five states carrying out executions this year, Texas is responsible for a third of the 24 executions in 2023. Of the eight men executed, six displayed significant intellectual or mental health impairments, including brain damage, intellectual disability, and a range of mental illnesses. Does Texas still have a death penalty? Texas leads the nation in the number of executions since the death penalty was reinstated in 1976. So this dude is going to be.
But kuna clip nilisoma alikuwa one of the nini vile alianza kuhepesha that tenant. I think it was pia mtoi wake alikuwa na alinotice like he's on some substances.
Haijalishagi as long as you're black. Haijalishi.
Black is the substance.
Yeah, as long as you're black, we just know like afu black killed a white person.
He's of dark matter.
Black and you killed nini? Black and you killed a what? A black person, maybe you might get away with it. Black and you killed a white person. Apart from that, in Texas, where you're going to be judged by a jury of your peers, as I don't know how usemaga hivyo. Dude, you're fucked. The jury of your peers ni nini? Ni walami. Alafu, on top of that, this dude is an immigrant. Texas is a red state, si ndio?
Yeah, zilikuwa na tule tumsee twa
Republican state. Yeah.
mask.
So tuta open up lines, wase wa US mtani correct, but vile mi najua Texas ni red state. Texas is a Republican state. Texas has people who don't like immigrants. Alafu now with a name like Omondi. Aye.
Was it ilikuwa ni zile state za matriple K?
Yeah, it's one of those. Like hii dude saizi.
Kwanza ile clip yenye Fox ilicut ni cookies. Sasa nikashangaa cookies imefanya nini? That is the last memory the daughter has of his favorite memory ya the father akipelekea the daughter cookies. So niko like, oh no, this is just bad.
Because the whole family najua ilikuwanga interviewed.
Yeah.
It was a long nini, it was a long interview. So but talking about patterns, mi sijui ni pattern gani pia inaenda huko na Wakenya majuu.
Yeah, so Yeah, 'cause tumekuwa tukichoma, kulikuwa na Mwithiga.
Mwithiga hajaipatikana, ashaipatikana by the way.
Mwithiga is not the bank guy. Mwithiga is the bank guy, ama? Mwithiga is the bank guy.
Mwithiga si ni yule wa nini?
Kuna mse wa Boston, Mwithiga KCB. Mwithiga is the bank guy. Yeah, yuko ndani.
Oh, huyo ako ndani.
Yes, Leonard Mwithiga.
The Mwithiga is the damn guy, the damn bank guy.
Yes.
And then kuna ira ingine ya Boston. I don't think ishapatikana.
Hii era ya Boston haikupatikana. Boston Airport, Boston Kenya, Boston Kenya killer. Let me see. Well, I don't think he's been ishapatikana. And this dude has that typical like central face. Maybe hata nishapita naye. Unajua kuna that ka face kale ka hivi. Ira iko inaitwa nani? Inaitwa Kevin Kang'ethe jo.
Broti maguta maguta.
Yeah, so Kevin Kang'ethe is wanted for the murder of his girlfriend Margaret Mbito. So this dude, I don't think he's been arrested.
Hajaipatikana.
Lakini I think nini US wanafaa kutuambia juu wapatiane reward moja ya nguvu. Like half a million pounds, eh?
Kuna ile raia ilikuwa inaitwa Ruto. Unakumbuka? Was it last year?
Half a million pounds, si half a million dollars.
Kulikuwa na ile raia ilikuwa inaitwa Ruto.
Hii raia itapatikana haraka. Niko sure half a million dollars itapatiana na ile raia imeificha.
Yeah.
Utasikia tu. Basi. Goko.
Uko
Yeah. Nike
Kai.
ate nike areka.
Nashangaa kwa nini jamaa wako hakuji.
Yeah. So kuna hii raya.
Ah.
Uko unasema ule mse mwingine, kuna mse alidedishwa jela.
Kuna msee alikuwa anaitwa Ruto something.
Anaitwa Ruto ama anaitwa Chelimo? Hakuitwa Chelimo.
Si Ruto Chelimo or something.
Yeah.
Mwenye aliingia jela kasha didishwa. Alafu kuna raia ingine ilidishiwa se. Me I don't know, sijui nini ina happen. Serious na Wakenya.
Wacha nione. Ni Kenya serial killer. Was it Texas pia? Let me see.
Oh, mwenye alikuwa kidedisha nini elderly.
Iko Chemirmir, Billy Chemirmir.
Billy Chemirmir.
A Kenyan citizen was found dead in his cell in Texas.
Msikia.
Hey, jo tunachoma picha yetu jo huko Texas jo.
Tunachoma na this is the span of 2 years hao watu wote tumetaja.
So
Hatujataja wale wasi ulikuwa unasema like mlikuwa mnasoma naye back in the days, but still, yeah.
kuna hiyo dude, but dude yangu at least haikuwa serial killer, ilikuwa tu some asshole could not handle a heartbreak, eh? Those are things that you have to be able to handle. Like heartbreak ni vitu zingine pia zile nashindagwa na watu jo.
Yeah.
Just handle a heartbreak. Like what's so hard with it handling?
So hard with the heartbreak. But I think ni ile society una grow like unajua sisi tukikataliwa, at some point tulikuwa tunacheka. You just used to laugh at our attempts, because most of the times in when you used to attempt and few times kwa saa hizi tukiwa when we were young, few times we were getting lucky. Sometimes you had to buy,
Yeah.
sometimes you had to stare at strange asses kwa nini, kwa strip poles.
Okay, I've never gone that low, but I feel your pain, and I've never gone that low. But yeah. But yeah, I think with all these things, like nilikuwa nataka turuke US kidogo, just kuonyesha watu nini, watu wana nini. Yeah, on Sunday wanauliza watu usikie kuna Jaluo. Hiyo Jaluo ndio nilikuwa nabonga juu yake, juu inaitwa Christantus.
Christantus Omondi, alafu alikuwa anasema
Mimi nikibonga na Christantus saa hizi namtolea zile za Khaligraph. Christantus bro, Olundi. That's all I can tell this dude.
oh, uliniambia nini? Ulimama, but I didn't get.
Olundi is your asshole. Yeah. Kwa watu wanashindwa hivyo, kuna hii ngoma mpya ya Khaligraph inaitwa nini? Inaitwa Chocha. So kuna place nasema shut the fuck up bro, Olundi.
Oh, jeez.
So that's like one of the most common insults.
Like the specific asshole.
Yeah, it's your asshole. Olundi. E inamaanishaga your. A mine. So nikisema Olunda, watu watakuwa, hey, that's my Olundi, it's yours, eh? Yeah.
Because sisi, we don't even have we have a general term for us.
Yeah.
Of course, you unaijua.
Itina.
Yes, but haina. I don't think Maybe wale wasapere wako hapa wanaweza niambia. We don't have a specific name for the anus.
Yeah, so
So, oh, no wonder nani your nephew laughed. Tulikuwa shanga hii ni jina gani?
yeah, 'cause nilikuwa nacheza hiyo ngoma saizi jioni, alafu Ian was with my nephew aki mko mnapakua chakula or something.
Okay. Yeah.
Then my nephew had that line and I just burst out laughing because it's such a common Luo insult that every time mi nilisikia jana nilicheka 'cause kitu no, alafu mi najua nilisikiaje 'cause chocha ilitoka jana, alafu ile ilitoka, of course mi nikiwa Base Radio I play like a new music and what and what. Like one of my biggest supporters ikiwaga Base Radio waga anaitwa nani jo, waga ananisikiza sana, ude anaitwa nani jo, Winnie Safi jo, Winnie Safi, big up. So yeye usemaga yotoa playlist kutoka kwangu, mufanya na learn a lot of Kenyan music.
Okay.
So nikaambia ule msee producer, like, load the song into the system. So he loads the song in the system, alafu mi naisikiza sana, naisikiza, naisikiza, alafu ile place, kuna hiyo place anasema, "Shut the fuck up." So unajua it's radio, he has to scratch, eh? He has to censor. So "Shut the f-" Bro, Olundi, nilicheka 'cause I'm like, dude, there is another one. There is another one. It's loaded. Yeah, that was funny.
But of all the Lily, unajua ukiniambia like insults, of course we go back to Christan something Christantas, the bro Lundi instead of Omondi.
Yeah, Christantas. Bro, Olundi. Olundi.
Eh?
Yeah.
Ulikuwa niambia nyu tukananaga na
Na su tukana na body parts. I find it to be super funny.
si tukana na animals.
Yeah. Su tukana na body parts and I find it to be super funny because sometimes the body part is not an insult. So me, the funniest one that I ever saw spark a fight when I was a kid was makuzo wasaidia kina madha mbili zilikuwa zina argue. Omera wangi. So omera wangi ni wewe macho yako. Zilishikana macho yangu iko tu zikaanza kupigana, niko like, that's not even an insult. Unajua kusema Olundi asshole, I understand.
Yeah.
That's lakini wangi.
They are not seeing eye to eye.
Yeah. Wanacheza, yeah.
So, because sisi like, of course we don't use body parts, we tumia animals. And of course, the dumber the animal, the more the guy ukiitwa chicken, ngũkũ ĩno.
Oh, the more the fight, eh? The more the anger. Oh, Goku.
Ngũkũ ĩno ni disrespectful. Unaona ni mnyama hata afikiri. Na hiti ĩno.
Yeah, hiti inakuwaga ni hai ni faina, yeah.
Hiti of course ni fisi.
Okay.
Gui ĩno.
Yeah, guyeno ni dogi. Yeah.
I don't know, gui ĩno, mai maya.
Sisi itanaga pia sisi yo guok, of course, yo I think it's universal guok, but yeah, naweza sema ile mufind ikiwa interesting na the Luo nini ni hiyo ya body parts.
Body part.
So apart from Olundi,
Hamjaitukana na nini? Like armpits. Mnaitangaje armpits?
niko sure kuna raisha itangwa armpit. I'm sure. 'Cause hata hiyo nini hiyo like kuna hii ngoma ya Mos Def, my umi says, my umi says, shine your light on the world, shine your light for the world to see. Sisi lakini kwa umi ni mapua yako. Umesema nini juu mapua yangu bwana?
Mnaanza kuumizana.
Unaanza kuumiza. Yeah, man, it's crazy. It's crazy.
So, Omondi jo, Omondi ameingia kwa hiyo.
It's crazy. Omondi is going to be turned into someone's wife.
Yeah.
So Omondi, all the good luck, man.
Itakuwa Amondi.
Yeah, anaenda kugeuka into Amondi so fast. Eh? Christina. Saizi ni Christantas.
Yeah, Christina Amondi.
Anaenda kukushana to Christine Amondi. Kwa some black American iko hapo like yo, yo, yo.
Like, how do you do that? I think the first rule looking at US, you can just know if things go bad, you can either be deported ama uingie. Of course, wase nini haijaia ila Steph Capella. Of course, I think huyu ni msee mwenye alipaint.
Yeah. The American picture.
We just see it, tunajuanga msee, but hiyo like in details, alipata in details, like look forward to that. But yeah, but the other thing ni unaweza enda jail.
Yeah.
Your country doesn't fuck around. Aingojangi kufind out.
Like America, you get there's someone who's complaining in America that people are getting rehabilitated in jail and not going back.
Inangojanga tu fuck around.
Hakuwa anafurahia. I saw something like that. Like kuna msee alikuwa angry that the rehabilitation is bad. Like people are not coming back to jail. That's how much America loves jailing. People coming back to jail. Kwa people,
Guys are not boarding.
yeah, kuna msee alikuwa anateta.
I don't know how I saw this. Niliona kwa nini ya DL Hughley. Niko sure saizi nikisearch sitaiona. But niliona kwa nini ya DL Hughley. Kuna msee jo alikuwa anateta juu in America, yuko like, why are people not coming back to jail? Nacheki. So that's nini, that's just how much America, that's how much, because unajua hiyo ni the prison industrial complex.
And nini na lose market.
Like it's a whole business. And it's crazy, it's crazy, it's crazy, it's crazy.